Yes, habari za wakati huu mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu Data Sports, karibu kwenye nyumba ya michezo. Jina langu naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala haujakosea. Karibu tunakwenda kutazama bwana mchezo wa marudiano kati ya wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Power Dynamos kutoka pale Zambia. Ikumbukwe mchezo huo utapigwa siku ya tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka 2023, yani tarehe 1 bwana, sio siku nyingi, ni Jumapili tu hapo mchezo huo utapigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Majira ni saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki jioni hiyo bwana. Wana Simba wote wanakutana pale na wapenda soka kwa ujumla kuandika historia. Simba kwa mara nyingine kukata tiketi ya kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, bwana michezo mwenzetu, tunakwenda kuzungumza na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data, kuelekea kwenye huo mchezo.
Yeah.
Yako mengi ambayo lazima tuyazungumze na mzee wa data. Kwa vizuri?
Yeah. Mimi niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana Cisco.
Ndio.
Yeah.
Bwana mzee wa data, bwana mchezo huo ambao unakwenda kupigwa bwana Simba na Power Dynamos ni mchezo wa marudiano.
Yeah. Yeah.
Mchezo wa kwanza ni sare ya mabao 2-2.
Kwa mawili.
Kwenye huu mchezo tunajua Simba wakipata sare yoyote ya bao moja labda kwa moja, Simba anapita.
Yeah. Yeah.
Lakini pia Simba akipata ushindi wowote anapita.
Peter. Yeah.
Akipata pia sare ya bao 1-1 anapita.
Yeah.
Akipata draw yoyote pia anapita. Iko hivyo eh?
Hapana.
Ndio.
Sio sare yoyote. Sare mbili tu ambazo zinaweza kumvusha Simba. Suluhu, yani bila bila au 1-1.
Ndio.
Ikishakuwa 2-2 maana yake penalti. Kwa sababu wao si walipata 2-2.
Ngoma nenda kwenye matuta. Ndio.
Ikishakuwa 3-3 Simba nje.
Ndio.
Kwa sababu Power Dynamos watakuwa wamepata mabao mengi ugenini. Hizi ni kanuni za shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Okay.
Kwa hapo tuweke vizuri. Sio sare yoyote.
Ndio. Ah, okay.
Suluhu Simba anapita, 1-1 Simba anapita kwa sababu ugenini kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa kule mjini Ndola Simba walipata sare ya 2-2.
Ndio. Okay.
Ikitokea 2-2 maana yake penalti.
Ah.
Mabao zaidi ya hapo ya sare Simba nje.
Ndio. Okay.
Yeah.
Sawa. Bana, mtazamaji wangu, umepata kuelewa kile ambacho nilikitaka mzee wa data akiweke sawa, na umepata kuelewa matokeo ambayo yanaivusha Simba kuingia hatua ya makundi ligi mabingwa barani Afrika.
Yeah.
Ramadhani Mbwaduke, pointi yangu sasa mimi kuelekea kwenye huu mchezo, beki kisiki wa klabu hiyo Inonga Baka bwana anakosekana, sio sehemu ya huo mchezo kutokana na matatizo ambayo ameyapata kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara.
Ndio. Yes. Yeah.
Mimi nataka tutazame bwana, kukosekana kwa Inonga kutakuwa na pengo lolote kwa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Naweza kusema mambo mawili kwa wakati mmoja. Pengo ndio, kwa sababu katika wachezaji wote ndani ya kikosi cha Simba yeyote akikosekana kwa mwalimu Robertinho ni pengo, kwa sababu yeye anatamani kama ilivyo makocha wote duniani wa timu za soka, unapoelekea mechi hasa hususan mechi muhimu kama hii, unatamani wachezaji wako wote kwenye pool uwe nao, ili kama usipowapanga basi iwe ni kwa sababu za kimbinu na sio injuries, sio majeraha, sio kwa sababu nyingine zozote isipokuwa za kiufundi.
Yes. Ndio. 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 Ndio.
Sasa Enoch Inonga Baka wote tunajua aliumia katika mechi waliocheza Simba dhidi ya Coastal Union na kushinda 3-0.
Ndio.
Aliumizwa katika tukio mojawapo la kimchezo, aliumizwa na Ugando wa Coastal Union. Sasa hilo limemfanya apate jeraha kidonda.
Ndio.
Of course aliwaishwa katika hospitali ya rufaa ya Temeke akatibiwa, lakini kwa taarifa rasmi za Simba mpaka sasa ni kwamba kile kidonda bado hakijafunga, hawezi kuwahi katika siku hii ambayo atacheza dhidi ya Power Dynamos Chamazi.
Okay. Ndio.
Atachukua siku kadhaa nje ili apone jeraha. Kwa hiyo pengo ndio lipo, kwa sababu miongoni mwa wachezaji muhimu ndani ya kikosi katika msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara na michuano mingine ambayo Simba wanashiriki anakosekana, kama ilivyo kwa wengine kina Manula, kama ilivyo kwa kina Kramu, lakini yeye linakuwa ni kwamba linamfanya mwalimu afikirie zaidi na benchi lake la ufundi, kwa sababu hata katika mechi iliyopita waliopata sare ya 2-2 dhidi ya Power Dynamos alikuwamo kikosini.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kusema pengo kiasi fulani. Uzuri wake ni kwamba Simba wakati wakifanya usajili wao kwa msimu wa 23-24 walisajili wachezaji kadhaa wenye ubora wa hali ya juu kwa ajili ya kuitumikia klabu yao ambayo ni miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo swali lako lilikuwa la mtego, ni pengo? Ndiyo, kuna kajipengo fulani, kuna maelezo yake pia, lakini wapo wachezaji wa kuziba hilo pengo ambalo itawafanya mechi dhidi ya Power Dynamos isiwe sababu wao kushindwa kufuzu kwa hatua ya makundi kwa sababu ya hili pengo.
Okay. Sasa hapo hapo wapo wachezaji ambao wanaweza pia wakachukua nafasi na mambo yakaenda vizuri.
Yes. Yeah. Yeah.
Kivipi?
Labda nieleze pengo vipi afu niseme kivipi.
Yes.
Msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, Enoch Inonga Baka kwa mfano, Simba si mechi 30 za Ligi Kuu, yeye amecheza mechi 24.
Ndio.
Kacheza dakika 1971.
Okay. Yes.
Katika dakika hizo Kafunga mabao 3. Yeye ni beki wa kati.
Ndio.
Lakini pia kawini mipira ya juu, kuruka na kufanikiwa mipira 50. Ni miongoni mwa wachezaji wa Simba waliofanikiwa kushinda mipira ya juu kwa wingi kuliko wote kikosini katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Ndio.
Maana yake katika dakika 1971 kushinda mipira ya juu 50 ni kwamba katika kila dakika 39.4 yeye anashinda mpira mmoja wa juu uliopigwa na wapinzani.
Ndio.
Mchezaji wa namna hiyo unaona kweli inaweza ikawa mtihani kidogo ukimkosa, kwa sababu si unaona idadi ya mechi alizocheza na dakika kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Enoch Inonga Baka alikuwa miongoni mwa wachezaji linchpin, tunasema muhimu kikosini. Simba ilipachika mabao 11 kuanzia hatua ya makundi bwana Sisco mpaka robo finali walikotolewa na Wydad Casablanca.
Ndio.
Katika mabao 11, moja kalifunga yeye, muhimu sana, liliwapa ushindi dhidi ya Vipers uwanja wa St Mary Katende kule nchini Uganda. Enoch Inonga Baka. Enoch Inonga Baka alikuwa ndiye mchezaji nambari 4 kwa kupiga pasi nyingi Simba katika kuanzisha mashambulizi yao kwenye build up. Huwa Simba wanamtegemea yeye na wenzake pale nyuma wakishirikiana na viungo. Iko vipi? Namba 1 katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa pasi ndani ya Simba alikuwa Clatous Chota Chama, alipiga pasi 310. Namba 2 alikuwa ni Muzamiru Yasini, pasi 296.
Okay.
Namba 3 alikuwa Joash Onyango ambaye hivi sasa yupo Singida Fountain Gate, alipiga pasi 286.
Yes. Ndio.
Yeye Enoch Inonga Baka alipiga pasi 269. Kwa hiyo unaweza kuona ni muhimu kiasi gani katika ujenzi wa mashambulizi ya Simba, lakini kwenye kulinda.
Ndio.
Sasa kukosekana kwake kama nilivyosema, ukiangalia kwanza ni mchezaji mmoja wapo katika wachezaji wao msimu huu, lakini pia mchango wake kwenye kikosi hususan kikosi cha kwanza linakuwa kidogo pengo.
Ndio.
Lakini wanafanyaje Simba? Simba kwenye usajili kama nilivyosema, wanajua wao ni wasajili, hao sio maroboti, ni binadamu.
Yes.
Binadamu kuna kuumwa, kuna kuumia, lakini kwa sababu ni wachezaji kuna suspension, yani kupewa adhabu kutokana na makosa mbalimbali uwanjani, pengine kadi za njano umezipata za idadi ambayo kwenye michuano unalazimika usicheze.
Ndio. Ndio.
Kwa kulijua hili na Simba wanajijua wanashiriki michuano mingi, ligi ya mabingwa barani Afrika ndio hii, wana michuano mipya ya AFL, African Football League, ligi ya soka barani Afrika ni mipya hii, itakayoanza Oktoba 20.
Yes. Okay.
Wana kombe la shirikisho la Azam, wametoka ngao ya jamii.
Ndio.
Michuano kama hii, klabu kubwa kama Simba lazima uwe na idadi ya kutosha wachezaji ambao wanakidhi vigezo, mahitaji ya kila nafasi uwanjani. Pindi mchezaji A anapokosekana, basi mchezaji B atoe huduma walau inayofanana na vile ambavyo mwalimu anataka.
Ndio. Okay.
Haiwezi kawa mia mia kwa sababu Sisco utabaki kwa Sisco tu, dunia nzima hayupo Sisco mwingine.
Yes, yes. Ya, ni kweli.
Enoch Inonga Baka ni Enoch Inonga Baka, hayupo mwingine.
Ramadhani Mbwaduke atabaki kuwa Mbwaduke tu.
Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ndio huyu huyu, dunia nzima nipo mimi tu najivunia.
Yes. Yeah.
Hata wewe mtazamaji, hakuna mwingine kama wewe, tambua hilo.
Yeah, wewe ni wewe tu, yes.
Yes. Enoch Inonga Baka hata hiyo kwenye ligi ya mabingwa katika kucheza mipira tunasema tackling, yeye ndo namba 2 ligi ya mabingwa.
Ndio.
Simba mechi 8 kuanzia 6 za hatua ya makundi na 2 za robo finali.
Okay.
Namba 1 mipira ya tackling alicheza nahodha msaidizi Mohamed Hussein Tshabalala, alifanikiwa kucheza mipira ya tackling 17 kwa mafanikio.
Ndio. Ndio.
Namba 2 alikuwa Enoch Inonga Baka, mipira 11 kwa mafanikio. Kwa hiyo unaona kama watammisimisi hivi, lakini ndani ya Simba kwenye nafasi yake yupo kuna mwamba anaitwa Kennedy Juma Wilson, yupo kuna mwamba anaitwa Bakari Hussein Rashid.
Ndio.
Iko vipi? Bakari Hussein Rashid Simba wamemsajili kutoka Geita Gold ya kule mkoani Geita. Msimu uliopita wa Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye katika mechi 30 kwa maana dakika 2700 walizocheza Geita Gold, yeye amecheza dakika 1687.
Ndio.
Katika dakika hizo 1687 Bakari Hussein Rashid alitoa assist moja. Bakari Hussein Rashid aliwini, alifanikiwa kucheza mipira ya juu 18 kwa mafanikio.
Ndio.
Kwa hiyo sio mchezaji lele mama lele mama, anaweza akafanya ile jukumu kwa namna ambayo Simba wanataka kwenye mechi dhidi ya Power Dynamos, ambayo suluhu anapita moja moja, wanapita ushindi wote wanapita.
Ndio.
Kennedy Juma Wilson. Kennedy Juma Wilson ni miongoni mwa wachezaji waandamizi tunasema kikosini mwa Simba.
Ndio.
Alitua Simba tangu msimu 2019 2020 akitokea Singida United by then, ndo ambayo baadaye ikawa Singida baadaye ikapotea, lakini tangu wakati huo mpaka sasa yupo ndani ya Simba.
Ndio. Ndio.
Umri wake miaka 29, urefu wake ni futi 6 plus, yani ana urefu wa zaidi ya futi 6, miongoni mwa wachezaji wachache ndani ya Simba wenye urefu wa futi 6 kwenda juu.
Ndio. Okay. Yes.
Katika Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita alicheza mechi 13, dakika 812.
Ndio.
Kwenye dakika hizi 812 kafanya tackling 4, kafanya interceptions 5, sawa?
Okay. Sawa. Ndio.
Akafanya clearances, kuosha mipira mara 24 kwa mafanikio.
Ndio.
Lakini mipira ya juu sasa, Mipira ya juu kwa mechi hizi kawini mipira ya juu mara 17 bwana Sisco.
Ndio. Okay.
Ukigawanya idadi ya dakika alizocheza 812 kwa mipira ya juu aliyofanikiwa ambayo ni 17, utajikuta yeye kila baada ya dakika 47.8 anafanikiwa mpira wa juu.
Okay.
Kumbuka Enoch Inonga Baka ambaye ndo huwa anacheza zaidi na Che Malone Fondoh anawini mipira ya juu kwa wastani wa dakika 39.4 nimetoka kuelezea.
Ndio. Ndio.
Sasa Enoch Inonga Baka maana anawini mipira kwa dakika kila dakika chache zaidi kulinganisha na Kennedy Juma Wilson.
Kennedy Juma Wilson, yes.
Tafsiri yake ni nini bwana Sisco?
Ndio.
Moja, kwamba Enoch Inonga Baka mzuri sana kwenda mipira ya juu. Hiyo unaweka tiki.
Okay. Ndio.
Ya pili ni kwamba anapokuwa anakosekana mchezaji pale nyuma kwenye safu ya ulinzi wa kati, mabeki wa kati, anapokosekana mchezaji mwenye urefu wa aina ya Kennedy Juma Wilson, wapinzani wanashawishika kupiga mipira mingi ya juu akikosekana.
Ndio. Ndio.
Ndio maana matokeo yake wanajikuta wanaokuwepo akiwamo Enoch Inonga Baka ambaye urefu wake haufiki futi 6, wanafanya kazi kubwa ya kuruka sana kwa sababu wapinzani wanatamani kupitisha mipira juu.
Ndio.
Akiwepo Kennedy Juma Wilson, yani tafsiri ya pili baada ya ile ya kwanza nilosema kwamba Enoch anaruka sana.
Yeah, yes.
Ya pili ndio hii kwamba akiwepo pale kukiwa na towering presence, kuwapo kwa umbile mnara la huyu Kennedy Juma Wilson ambaye urefu wake ni zaidi ya futi 6, wapinzani wanajifikiria mara mbili mbili kupiga mipira ya juu, maana ikifika taiosha.
Yeah, nakuelewa. Kennedy Juma, yeah. Ndio. Ndio.
Ndio maana yeye akiwepo uwanjani kwa wastani kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliokwisha wa 2022-23 anatumia, yani dakika zinapita nyingi kabla yeye kucheza mipira ya juu ambazo ni dakika nilizozitaja 47.8.
Ndio. Sawa.
Umeshanielewa?
Yes.
Kwa hiyo sasa akiwepo pale, kama ikitokea mwalimu ameamua kumpanga yeye au Hussein, lakini nasema kwa mfano Kennedy, manake anaongeza pale urefu wa futi 6, anaungana na kipa kwa mfano akapangwa Ayub Lakredi, naye ana futi 6 na inchi 1.
Yeah. Lacre. Ndio.
Kwa tayari pale unaanza kupunguza tamaa ya mawinga wa Power Dynamos, Joshua Mutale, lakini Francis Zulu, kina Cephas Mulombwa wapige crosses.
Yes. Ndio.
Watapiga lakini kama wakipata nafasi, lakini sio kwa idadi kubwa zaidi, kwa sababu hivi vimo hivi akiwemo Kennedy Juma Wilson inapunguza uwezekano wao kupiga hizo crosses. Sijui nimeeleka vizuri hapa.
Yeah.
Akikumbana Che Malone Fondoh bado anatengeneza combination ambayo inaweza kuhakikishia Simba uwezekano wa kutimiza mpango kazi wao wa mechi hii, kwa sababu Che Malone Fondoh anajulikana akiwa Coton Sports ya kule nchini Kamerun ambako Simba amemtoa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika ambako timu yake iliishia hatua ya makundi ikiwa na Al Hilal Omdurman, ikiwa na Mamelodi, ikiwa na Al Ahly waliokuja kuwa mabingwa.
Okay. Ndio. Yes.
Shughuli ilikuwa kubwa. Yeye aling'ara zaidi katika kunyang'anya mipira zaidi kuliko kuiosha na kufanya tackling. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa sababu yeye katika wachezaji wote ligi ya mabingwa barani Afrika kuanzia hatua ya makundi mpaka fainali iliyokutanisha Wydad na Ahly, mchezaji aliyeongoza kunyang'anya mipira kutoka kwa wapinzani ni yeye Che Malone Fondoh pamoja na Mohamed Hani wa Ahly.
Yes. Ndio. Yeah. Okay.
Mohamed Hani alinyang'anya mara 15 akitumia dakika 1065.
Ndio.
Lakini Che Malone Fondoh alinyang'anya mara 15 kwa kutumia dakika 540.
Okay.
Umeshaona? Maana kila baada wastani dakika 36 ananyang'anya mpira.
Yes. Yeah.
Yeye sio mzuri sana kwenye takwimu, mipira hiyo ya juu kwenda kuruka aoshe. Yeye anacheza kistaarabu zaidi aina ya uchezaji wake, ana footwork nzuri sana, anajiamini, anaenda kuchukua mpira kwa mpinzani bila kusababisha madhara, halafu anaanza moja moja.
Ndio. Okay.
Sasa yeye anapendeza zaidi acheze na mtu kama Kennedy au Enoch Inonga Baka kama nilivyotoka kuelezea, ambaye mipira inapolazimika kuiosha ya juu, Kennedy Juma Wilson atafanya hiyo kazi.
Yeah.
Lakini pia kwenye clearances nimekwambia amefanya clearances 24 katika dakika 812.
Ndio.
Maana itakapobidi yeye ataosha, kwa sababu wote wakiwa na ladha aina moja, uchezaji wa aina moja.
Okay.
Yaani Kennedy naye awe anacheza kama Che Malone Fondoh, unakuja ananyang'anya, anatulia, anacha moja moja.
Kama Che Malone, yeah.
Itakuwa hatari kwa sababu lazima kuwe na nyeusi na nyeupe katika kuzuia beki wa kati.
Yes. Ndio.
Kennedy Juma Wilson hashindwi kutoa hizo pasi kibidi.
Ndio, yeah.
Ndio maana katika falsafa zote za Simba kwenye kucheza mpira wao tangu 2019, msimu wa 2019-20 yupo ndani ya Simba.
Ndio.
Jiulize, klabu kama Simba miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika, huyu mchezaji yupo tu muda wote, yupo tu.
Ndio. Ndio.
Kila msimu kuna pressure ya usajili mpya. Simba ina ukwasi wa kutosha, ina fedha kusajili wachezaji wa kila aina wanaotaka katika maeneo mengi barani Afrika.
Okay.
Msimu huu kwa mfano 23-24, bajeti yao kwa mujibu wa CEO Kajula ni bilioni 24.
Ndio.
Maana yake baadhi ya fedha zilitengwa kwa ajili ya usajili. Walikuwa na uwezo Simba kama wanaona huduma ya Kennedy Juma Wilson ni ya kusuasua, Wasingeshindwa kumpiga wino mwekundu wakasajili wachezaji wengine, kwa sababu uwezo huo wanao, si wana fedha.
Yeah.
Kama wameweza kumpata MVP Che Malone Fondoh kutoka Cameroon, mchezaji bora ligi kuu ya Cameroon, wakamleta nchini, wasingeshindwa pia kupata wachezaji wengine barani Afrika wenye kiwango cha juu.
Ndio.
Maana yake wanamwamini Kennedy Juma Wilson, na mara zote ambapo akipangwa huwa anacheza vizuri. Hata hiyo mechi dhidi ya Coastal Union alipotoka Enoch Inonga Baka akaingia akacheza vizuri sana.
Ndio.
Naamini na mechi hii dhidi ya Power Dynamos akipata nafasi anao uwezo wa kufanya kile ambacho amekuwa kikifanya tangu 2019 2020.
Ndio.
Wanapotoka wengine au mara zote anapewa nafasi anacheza vyema kama alivyofanya katika ligi kuu msimu uliomalizika kwa takwimu nilizokupa.
Ndio.
Nadhani nimejibu swali lako kadri inavyowezekana kwamba kweli Enoch Inonga Baka kutokuwepo ni pigo, ni pengo.
Yes.
Lakini sio pengo kihivyo, kwa sababu ni pengo kama mwanadamu, kama miongoni mwa wachezaji wa Simba kwa msimu huu.
Ndio. Ndio.
Ni pengo kwa sababu katika upangaji wa kikosi cha kwanza yeye ndiye hutangulizwa zaidi na mabenchi ya ufundi mbalimbali yaliyopita, ikiwemo hili la mwalimu Robertinho hata katika mechi iliyopita dhidi ya Power Dynamos.
Yeah. Ndio.
Lakini wapo wengine wenye kuweza kuvaa viatu vyake kutimiza mpango kazi wa mwalimu katika mechi hii dhidi ya Power Dynamos hapo Azam Complex siku ya Jumapili.
Ndio.
Ni swala la Watanzania na wanasimba kwa ujumla kujitokeza kwa wingi kwenda kuiunga mkono timu yao kwa namna yoyote ile ili iingie hatua ya makundi, kwa sababu eneo hili yupo Kennedy Juma Wilson, eneo hili yupo Hussein Bakari Rashid, wanaweza kuvaa viatu vya Enoch Inonga Baka.
Yeah. Nikushukuru sana mzee wa data.
Shukrani jazilan.
Asante sana.
Asante sana.
Yes, ni Ramadhani Mbwaduke huyo mzee wa data, tumepata kusikia mengi kutoka kwake, lakini kubwa zaidi tumepata kuzungumza naye Ramadhani Mbwaduke juu ya kukosekana kwa kitasa bwana Inonga Baka katika mchezo huo wa marudiano dhidi ya Power Dynamos kutoka pale Zambia. Kumbukwe mchezo wa kwanza ilipatikana sare ya mabao 2-2. Simba mchezo huo walikuwa na kazi ya kusawazisha. Goli la kwanza lilipigwa na Power Dynamos, Simba wakachomoa. La pili hivyo hivyo pia Simba wakaja wakalevo. Tukutane Dar es Salaam. Na unakuja kukutana, tusubiri dakika 90 zitakuja na majibu. Je, Simba ama Power Dynamos? Tusubiri kuona. Mimi naitwa Nicholas John na hii ni Data Sports no bla bla. Endelea kufurahia huduma nzuri kutoka kwao Angel Clinic. Angel Clinic bwana ni suluhisho kina mama, kina baba pamoja na watoto. Wanatibu changamoto mbalimbali zinazohusu nguvu za kiume, lakini bila kusahau bwana uzito uliopitiliza pamoja na kitambi. Wasiliana nao pia ili uweze kutibiwa magonjwa kadha wa kadha ikiwemo bawasiri, lakini pia PID, kisukari pamoja na pressure. Ushauri wa kidaktari unatoka bure pia kupitia Angel Care Clinic. Fanya hivyo ili uweze kuweka vizuri afya yako kwa wale wenye changamoto mbalimbali, hasa zinazohusu bwana uzito uliopitiliza pamoja na nguvu za kiume. Tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa Data Sports no bla bla. Nyuma ya kamera ni Eden. Bye bye.